Leo tumepata nafasi ya kutembelea kituo cha Academy ya mpira wa miguu cha YFDA ambao tumebahatika kuwaona wakifanya mazoezi hapa katika uwanja wa Mao. Wana mingi ya kutueleza, kuna watoto wengi, nimefurahi kuona watoto wa rika tofauti. Pia tutapata nafasi ya kusikiliza mwalimu mkuu nini anazungumza. Basi twende tukamsikilize mwalimu mkuu wa kituo hichi akituelezea kiundani yale mambo yanayohusiana na akademi hii.
Tumeanza kituo chetu mwaka 2019, ilikuwa ni mwezi wa Septemba tarehe 19. Kwa hiyo ni hali sasa hivi tunakwenda kwenye miaka mitatu na improvements kwa kweli zipo, kwa sababu tulivyoanza na watoto sivyo sasa hivi ambapo kwamba wapo. Watoto wamekuwa na skills na technique nzuri, wanapokea mafunzo vizuri na wanafanya kazi vizuri. Na tulianza tukiwa na watoto kama watoto 30 40, lakini kwa sasa tuna watoto karibia 110 jumla yao. Na watoto tumewagawa katika makundi matatu, naweza nikasema. Tuna watoto wa chini ya umri wa miaka 10, tuna watoto wa chini ya miaka 14 kwa maana 12 mpaka 14, na tuna watoto wa kuanzia miaka 16 hadi miaka 19. Tumekuwa tukifanya mazoezi yetu katika uwanja wa Maisara KMKM, lakini pia tunafanya pia katika uwanja wa Mao Zedong siku mbili kwa wiki. Na kadiri tunavyokwenda, kusema la ukweli kwamba watoto wanapata improvement za hali ya juu. Sasa hivi tuna kwa hawa watoto wa miaka 16 mpaka 19, tayari tumekuwa tukiwaingiza katika mechi na timu mbalimbali kwa ajili ya kuanza kuwatizama ile uwezo wao wa kucheza mpira. Lakini pia tumekuwa tukifanya kwa watoto wa miaka 14 hadi 12, pia tukifanya nao kuwapatia mechi mara moja moja, na wao kuweza kuangalia zile talents zao ama zile skills zao wanazitumiaje, wanazifanya vipi application wakicheza mchezo na watoto wenzao wengine. Kwa upande mwingine ni kwamba bado tuna matatizo, na matatizo yetu ni kwamba tunahitaji tupate sponsors zaidi kwa sababu ya kuweza kuendeleza vizuri zaidi. Although sasa hivi tunashukuru kwamba wazazi wa hawa watoto wamekuwa wakitunga mkono katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba kituo chetu kinaendelea na kinaendelea kujikimu katika kufanya kazi zake kama kawaida. Malengo yetu kwa kweli ni kuhakikisha kwamba kituo kitatoa watoto ambao watakuwa ni bora zaidi kitaifa na kimataifa ili kuweza kuwakilisha nchi yetu kimataifa zaidi. Kwa sababu lengo letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa ndio channel kwa Zanzibar kuweza kujitambulisha kimataifa zaidi. Lakini tunasema kimataifa zaidi kwa sababu ndio lengo letu kuu, lakini hata kwa hapa nchini kwetu, kwa sababu kadri tutakavyozalisha wachezaji wengi wakaweza kucheza hata vilabu vya Zanzibar, itakuwepo ile competition kubwa, kwa sababu watoto wote watakuwa wanaonesha mpira wa kufundishwa, kwa maana kwamba wanacheza mpira kwa mujibu wa mafunzo wanayopata kiutaalamu kabisa. Jambo jingine nadhani ni zidi kuwaambia Wazanzibari kwamba hii kitu ipo na ni kitu yao, kwa hiyo waweze kusupport kwa maana ya kwamba kuja katika mazoezi yetu kuangalia, labda kutushauri na vitu kama hivyo, kwa sababu sisi ambao tupo hapa hatuwezi kuona kila kitu, lakini wao waliokuwa nje wanaweza wakaona, labda wakaja wakatushauri, kwa sababu hichi kitu ni cha Wazanzibari wenyewe. Sisi tunakifanya kwa niaba ya nchi yetu ya Zanzibar. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi kidogo mpira wetu kidogo umeshuka, umedidimia sana. Kwa hiyo vitu kama hivi basi kisiwe ni hiki tu, viwepo na vingine. Ndio maana nikasema kwamba Wazanzibari kitu ni chao, waje, labda wataona, labda wataweza kuna wao kupata ideas za kuweza kufanya vitu namna kama hivi katika sehemu mbalimbali za nchi yetu, kwa sababu kila vikiwa vingi vitu namna kama hivi ndipo inapokuwa jambo jema, kwa sababu watoto tunao wengi katika nchi yetu. Tuliwahi kucheza mechi kama mbili na kuna Football Academy kutoka Arusha Kutoka Arusha. Kwa maana kwamba tulipata mechi mbili za kutoka nje ya Zanzibar tu, kwa maana ndani ya Tanzania lakini ni nje ya Zanzibar. Tulicheza na vijana wa Arusha ambao walicheza watoto wa miaka 12 hadi 14 na walicheza watoto wa miaka 16 hadi 19. Tulicheza mechi nao hizo mbili. Walikuja na wao na watoto wao hiyo. Otherwise bado hatujapata mechi za kutoka nje ya Tanzania, kwa maana kwamba nchi za Afrika Mashariki labda au vipi. Lakini tunategemea vitu kama hivyo kutufikia soon, kwa sababu tumekuwa tukijaribu kufanya mawasiliano na baadhi ya academies zilizoko nchini Uganda, kwa mfano waliokuweko Nairobi, waliokuweko Rwanda, Burundi na nchi kama hizi za ulingo ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na Kati. Lakini mpaka sasa hivi bado hakujakaa sawa. Tulitegemea kupata wageni kutoka Uganda, lakini kwa bahati mbaya kulitokea na mikanganyiko kidogo wa namna wao kuweza kuja hapa kwa mujibu wa watoto wale kuweza kuwapata kutokana na masomo yao mashuleni. Sasa ule muda ambao tuliupanga kwamba tuje tukutane kidogo ukawa tight, na ule muda ambao watoto wao watakuwa wamefunga shule, kwetu sisi inakuwa kidogo tofauti, watoto wetu wanakuwa kidogo kupatikana ile kiusawasawa inakuwa shida. Inakuwa shida. Kwa hiyo iko hivyo kwamba bado hatujapata mechi yoyote kutoka nje ya Tanzania, lakini nje ya Zanzibar tushapata mechi mbili, watoto wetu wa miaka 14 na watoto wetu wa miaka 19 tulipata mechi hizo katika nchi yetu. Nadhani kwa hayo basi niseme kwamba nashukuru Nyanga TV Online kwa kuja kutembelea, na tunawakaribisha sana sana sana. Msitutupe, muwe mnakuja, kwa sababu na nyinyi pia ni miongoni mwa Wazanzibari wenyewe, na kama ninavyofahamu kwamba Nyanga TV Sports kama inavyojisema yenyewe, kwa hiyo ni wanamichezo, kituo cha wanamichezo. Kwa hiyo mje mwe mkitupitia mara kwa mara kwa ajili ya kuwahabarisha Wazanzibari na umma wa Watanzania kwa ujumla, lakini na watu wengine duniani kote waweze kufahamu kuhusu kituo chetu hiki.
Nina imani umejifunza mengi kupitia hili na imesaidia kupunguza maswali mingi ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusu academy, wapi utampeleka kijana wako. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Hii ni Nyanga TV.